Particular assignment.
Hauna uzani katika hali fulani.
It does not mean that God will not expose you to it.
Si ati ya kwamba Mungu hatakuonyesha,
It just means you need more work.
lakini inahitajika kazi kubwa.
You need to do more in the Word.
Unastahili kufanya sana katika neno la Mungu.
You need more word, more prayer time, more worship.
Unahitaji wakati mwingi wa neno, wakati mwingi wa kuomba na wakati mwingi wa kukutana.
God wants to stretch you,
Mungu anataka kukupanusha,
but you don't want to be stretched.
lakini wewe hautaki kupandishwa.
It hurts.
Inaumiza.
When God is building your capacity,
Mungu akitengeneza uzani wako, lazima akuvute.
it has to expand. That means that the boundaries don't feel the same anymore.
Kwa hivyo mipaka haikai vile tena, Si ya kawaida.
It's unfamiliar. You don't know what you're doing.
Hujui kile unachokifanya.
So you have to learn how to listen differently.
Lazima ujifunze kusikia kwa Amen.
Amen.
Hallelujah.
Listen differently.
Kusikia na utofauti.
God will assign a leader over you and he will whisper in the leader's ear.
Mungu atakupatia, atakuweka chini ya kiongozi ambaye atakunenea katika masikio yako.
And do not be fooled in the type of leader that God will give you.
Na usifanywe mjinga na yule ambaye anakuongoza.
Oftentimes, he will put a leader over you that you may be more qualified than.
Mara mingi anaweza kukupatia kiongozi ambaye wewe una ujuzi kumuliko.
But it has nothing to do with that.
Lakini haiwezi ondoa kile kitu ambacho Mungu anachokifanya.
That's true. That's true, man.
In America, we say, don't get it twisted.
Katika Amerika tunasema
Usizungushwe.
isizungushwe. Amen.
That means don't get confused.
Usikuwe na usichanganyikiwe.
See, God will test your humility
Mungu ataangalia unyenyekevu wako
to see if you have the capacity
kuona kama uko na ule uzani ili akuinue juu.
for him to take you up. That is the first thing that is tested.
Hiyo ndiyo ya kwanza ambayo inajaribiwa.
Your pride
Ama uko na kiburi.
is number one on God's hate list.
Hiyo ndiyo Mungu hapendi sana.
Can you follow the leadership?
Unaweza fuata uongozi fulani.
Because the leadership is going to give you what you need to be stretched.
Kwa sababu huo uongozi ndio unakusaidia kuweza kupanuka.
God sends in what we call capacity builders.
Ya, Mungu anasema yeye ni anatengeneza uzani.
People who have the patience to work with you.
Watu ambao wako na uvumilivu wa kufanya kazi na wewe.
That's right. That's right.
The patience, the love, the resources.
Yaani kuvumilia, upendo na nafaka.
The relationships.
Hata uhusiano.
When I think about all the people that the Lord had put over my life over many years,
Nikikumbuka watu wote ambao Mungu ameweka chini yangu kwa miaka mingi,
most of them did not speak eloquently.
wengi hawaongei vizuri.
They did not have a lot of resources or money.
Hawakuwa na pesa mingi ama utajiri.
They did not even preach with fire.
Hawakuwa na hubiri hata na nguvu mingi.
But they taught me so much.
Lakini wakanifunza mambo mengi.
My chief apostle, Patricia C. Williams,
Huyo pasta, pasta wake,
my pastor, she passed about 2 years ago.
alikufa miaka 2 iliyopita.
The Lord assigned me under her leadership.
Mungu akaniweka chini ya uongozi wake.
And I would drive to her house for 5 hours one way,
Na ningeenda na gari kwa masaa 5.
sit at her feet for 2 hours,
Nikae chini ya miguu yake kwa miaka masaa 2.
and drive back home for 5 hours.
Na nitembee, niendeshe gari kwa masaa mengine 5.
Every day, every week for 2 years.
Kwa kila wiki kwa miaka 2. My God.
Because I understood that she was building my capacity.
Kwa sababu nilielewa ya kwamba ananitengeneza.
That's right.
My other mentor,
Mwingine ambaye alinisaidia,
I would sit with her every day.
nilikuwa nakaa na yeye kila siku.
For 3 hours.
Kwa masaa 3,
No, no, wrong. For 8 hours for 3 years.
kwa masaa 8, kwa miaka 3. Amen. Amen.
The two mentors, I had a spiritual mentor, which was the first one,
Wasaidizi wangu, wa kwanza alikuwa mwenye ananitengeneza kiroho,
which was my pastor,
ambaye ni pasta wangu,
and my business mentor, which was Miss Cindy.
na mwenye alikuwa ananiongoza katika biashara.
Two sides, ministry and business.
Upande mbili, upande wa kwanza kiroho, wa pili biashara.
And they taught me what I needed to know to go to the next level.
Na wakanifunza nini nifanye ili niende kwa kiwango kingine.
We have to be humble enough to receive
Lazima tuwe wanyenyekevu sana ili tuweze kupokea.
and hungry enough to go and get it.
Na lazima tuwe na njaa sana ili tuweze tukachukua.
I was hungry for God to build out my capacity
Nilikuwa na njaa sana ili Mungu atengeneze uzani wangu
in both ministry and business.
katika huduma na katika biashara.
I stayed with God's person that he assigned to my life.
Nilikaa sana na amen.
Person that he assigned to my life, he gave me them.
Nilikaa na watu ambao Mungu alinitumia ili nitengenezeke katika maisha yangu,
Because I knew they had something for me.
kwa sababu nilijua wako na kitu kwangu.
As you are building out your capacity,
Tukiendelea kutengeneza uzani wetu, lazima ukuwe mnyenyekevu sana,
you have to be humble. Because as God is developing you, there are going to be too many things that you just don't understand.
kwa sababu Mungu anapokutengeneza kuna mambo mengi ambayo yatafanyika.
And the person that God puts over you
Na mtu ambaye Mungu ameweka juu yako,
will have the love to birth you out.
na lazima akuwe na upendo wa kukuzaa.
Consolata, Pastor Tom, there she is.
Consolata, kuja tena Pastor.
Come up front. Amen.
Amen.
Consolata. This is a women's ministry. I just want, yes, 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 yes. So earlier today, I went into the back room where they have us seated,
Siku ya leo nimeenda kwa bafu, tulikuwa tumekaa pale nyuma,
where we're seated in the back. And I looked at First Lady Consolata,
na nikaangalia First Lady Consolata
and I said to her, "You're so beautiful."
na nikamwambia wewe ni mrembo sana. Amen, amen. Wow, look at wow, wow.
She said to me, "I clean the toilets,
Akasema, akaniambia mimi naosha choo, ninafagia hata nyumba, ninapika
I sweep the floors, I cook, and I do praise and worship."
na ninafanya praise and worship.
And I looked at her and I said,
Na nikamwangalia nikasema,
"The Lord has blessed you with capacity.
Mungu amembariki kwa uzani.
As the woman of this house,
Akiwa mama wa hii nyumba,
when you all look around this beautiful church,
ukiangalia hii nyumba ambayo inakaa lembo, unaona nani?
guess who you see? You see the woman.
Unaona mama.
You're looking at the woman of this house.
Unaona mama wa hili nyumba.
When you see her in her beauty and her grace,
Ukiona katika urembo wake,
because God has given her capacity,
kwa sababu Mungu amempatia uzani,
she can clean the toilets, cook, sweep the floors, and preach,
anaweza fagia choo, anaweza fagia nyumba, anaweza pika,
and still look good doing it.
na anaweza kaa vizuri, anaweza kaa mrembo hata kama anafanya hiyo mambo. Amen, amen. Thank God.
Thank you. You can have a seat, Consolata.
Yeah, barikiwa sana.
Pastor Tom,
Pastor Tom
our leader for international ministries,
ambaye yeye ni kiongozi katika huduma yetu,
has a vision
ako na maono
for Kenya, for Africa,
kwa Kenya na Afrika kwa sababu ya dunia.
for the world. God has equipped him
Mungu amemwandaa
with a capacity of love,
akiwa na huu uzani wa upendo, uongozi, unyenyekevu na utajiri na uhusiano
leadership, humility, resources, relationships for Worldwide ministry.
Kwa mission ya dunia yote.
Can you imagine if I had not discerned what I was looking at?
Imagine kama singeelewa wakati nilikuwa naangalia, ningepoteza.
I would have missed it. Many of you are missing what God is putting in front of you to build you up.
Wengi wanapoteza kile ambacho Mungu amewapangia.
You're missing it because of too many reasons.
Unapoteza kwa sababu ya mambo mengi unayoiangalia.
You think because you have more of something
Kwa sababu unafikiria kwa sababu uko na mengi ndani yako,
that this person can't possibly lead you.
huyu mtu hawezi akaniongoza.
The devil is a liar.
Shetani ni wa uongo.
The devil is a liar.
Shetani ni wa uongo.
I honor him every opportunity that I have.
Ninamheshimu kila wakati anaponipa wakati.
And I call him pastor on purpose.
Na ninamuita mhubiri ambaye ana lengo.
I'm going to let you sit down in a moment, Pastor.
Amen.
I call him pastor on purpose
Sitaitisha ukae chini. Ninamuita mhudumu ambaye ana malengo.
because we have to learn
Kwa sababu
to honor our leadership.
lazima tujifunze kuwapea heshima
The people that God has placed over you,
watu ambao Mungu ameweka juu yetu.
the reason why God sent them to you
Kwa nini Mungu ameweka juu yako?
is for you.
Ni kwako wewe,
It's so you can grow.
ili ukaweza kukua.
We talk about you restoring your honor
Tunasema juu ya kurudisha heshima
and going to different places and taking back your life.
na kwenda kila mahali kuleta maisha yako tena,
But it starts with you learning how to be led
lakini lazima uongozwe
and allowing God to allow somebody to pour into you.
na uitikie Mungu amwage kwa mtu, amwage kwako.
I need him to pour into me,
Nahitaji Mungu animwagie ili anipatie nguvu
to strengthen me, to uphold me,
juu yangu, anitengeneze uzani wangu.
to build my capacity out. What I came to the table was this much.
Wakati nilikuja kwa meza yake nilikuwa mdogo hivi,
But under his leadership is this much.
lakini nikiwa katika huu uongozi nimekuwa mkubwa hivi.
I want you to know that God has given each one of you the ability to grow.
Nataka kuambia kila mtu amepewa wakati wa kukua.
Have you identified your capacity builder?
Umejua ni nani anaweza kukutengeneza kwa sababu ya uzani wako.
Have you identified the person that's going to carry you to the next level?
Umemjua huyo mtu ambaye anaweza kukupeleka mahali hapo pengine juu,
That's going to take you from being a little girl or a little boy
akutoe kukuwa mtoto mdogo ama kijana mdogo
in ministry, in business,
katika huduma na katika biashara na katika hizo vitu zote kwa uzani mzuri.
in all those places, into full maturity. God wants to mature you.
Mungu anataka kukupatia hekima ama kukufanya ukue mzima.
You know how to praise him.
Si lazima umuinue sana, si lazima umuombe,
You know how to pray. You know how to do many things.
si lazima ufanye mambo mengi,
But in order for you to go to the next level,
lakini ili uende katika kile kiwango kingine,
you have to identify your capacity builder
lazima ujue mwenye anakutengeneza na ufuate.
and follow. Follow the lead.
Fuate kiongozi,
You will grow, and God is going to establish a new covenant upon you.
utakuwa na Mungu atatengeneza maagano mapya kwako.
The covenant is based on your capacity.
Maagano ni chini ya uzani wako.
The covenant for the little one has 5 pieces to it.
Maagano ya
5.
maagano matano.
As you grow, you get 10.
Ukiendelea unakuwa teenager, unaenda unakuwa 15, miaka 15, unaenda kwa miaka 20.
Then you get 15. And then you get 20. God will give us each talents based on where you are in life
Mungu atakupatia kipawa kulingana na pale uko katika maisha
and the ability to serve in that space based on your capacity.
na uwezo wa kufanya kazi kulingana na uzani wako.
Today, as we're talking and I'm wrapping up and you being wounded and being restored,
Watu wengi saa hii Wengi wameumizwa moyo.
Your restoration is going to fall on your ability to grow.
Kusaidiwa kwako kutalingana na vile una uwezo wa kukua.
Will you allow the Lord to change your name?
Utaitikia Mungu ageuze jina lako.
Will you allow yourself to hear a new narrative about yourself?
Utaitikia Mungu aponye vile unajielewa.
Will you allow leaders to pour into you?
Utaitikia viongozi wamwage kwako.
Will you allow yourself to be changed?
Utaitikia Mungu akugeuze.
You can play that song about God changing your name.
Hebu piga hiyo wimbo.
God wants to change your name.
Mungu anataka kugeuza jina lako.
God wants to not only restore you, but he wants to build you up.
Mungu anataka kukuinua na anataka kukujenga.
I want you to see the words that are here that are getting ready to play.
Nataka useme haya maneno.
God says he wants to change your name.
Mungu anasema anataka kugeuza jina lako.
He wants to change your name from little girl
Anataka kugeuza jina lako kutoka udogo kwa mama mdogo na kukua mama na kukua kiongozi.
to young woman, to mother, to leader. God wants to change your name, women.
Mungu anataka kukugeuza.
I declare and I decree that you shall no longer be called wounded,
Nasema ya kwamba utageuzwa.
outcast, or lonely, or afraid.
Amen. Hallelujah.
You can play it. We're going to have our men to come up, and they're going to pray greater capacity into us.
Yeah, nataka tuombee.
So if the women will come forward, and we have our leadership men up front,
Yeah, amen. Tunapokuja hapa mbele tuombewe.
and then we're going to let you pray capacity into us.
Nataka awaombe uzani ndani yetu.
And for the men that are here, and you feel like you need a greater capacity, we're going to have a line just for the men.
Kwa hivyo wewe ambao uko hapo ungetaka uzani wako kuwa mkubwa, na nataka kukuwekelea mikono.
I'm just going to lay hands on you very quickly. Amen. You can come forward now.
Amen. Amen. Unaweza kuja hapa mbele wakati huu ikiwa ungetaka kuombewa kwa sababu ya kukua kwako.
We want the women.
Nataka wamama, ladies,
So what I would like is, I would like Apostle Daniel, our pastor men. Who are the pastors in the building? Do we have male pastors?
Our bishops, our pastors, and our bishops, pastors, and apostles.
wadada,
These leaders up here, the men, they're going to pray over the ladies.
pastors na prophet. Yeah. Yeah.
Men that are bishops, apostles, okay? Those are the men we want forward right now.
All the ladies.
Watumishi ambao ni wanaume wakuje mbele na wamama wakuje.
All women, bishops and apostles across here.
Amen.
Men.
Ladies.
There we go. Line up. Make space. Okay, that's good. That's good. Just you're gonna be imparting to them, and we're gonna pray for them. Okay, so just line up in front of them across.
All of you ladies, everybody has their own. Come on.
There we go. There we go.
All the ladies.
That's good. Good. Okay.
Hiding ladies. No more hiding, ladies.
Ladies, come forward.
No more hiding.
Come forward. Yeah, men, just begin to pray. We're not going to worry about a microphone. Just pray.
They are praying for you. If a thought comes to your mind of a lie, you remember something where somebody cursed you, somebody spoke bad of you, especially as a leader in the church, and they spoke something against you like that, and you believe it. There's a place in you where you have said, yeah, that's me. Now is the time. Renounce that. That is not true. It's a lie from the pit of hell, and I do not accept it. Renounce it so you can receive the good of the blessing that is now coming from these good men. Okay, so just do that.
Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, God. Lord, we thank you. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, God. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, God. Amen. Hallelujah. Yes, God. He's doing it right now for you. You're going through a whole name change right now. You shall no longer be called wounded. You will no longer be cast out. You will no longer be afraid. For God is changing your name in this very moment. God is changing your name to confidence, joyfulness, overcoming one, faithfulness, and friend of God. He sees your face. He's changing your name right now. And you will believe a new narrative about yourself. You will believe that you are confident. You are an overcomer. You are faithful and you are the friend of God. You are one who seeks the Father's face. Your name is being changed right now. Whatever the enemy said about you, we cast it down in the name of Jesus. Whatever God said about you, we cast it down in the name of Jesus. Your name is new. You are not confident. You are full of joy. You are the overcoming one. You have faithfulness through God. You have a friend in him. God is doing a brand new thing in you. From today forward, your life never looks the same. God is building you out and strengthening you in this moment. God is giving you new capacities. God is stretching you out. God is restoring you. He's rebuilding you. He's giving you everything that you need. You shall eat the fruit of your tongue. Therefore, I declare and I decree that you will have more and more abundantly. You will do with the resources that the Lord gives you. You will have healthy bodies, healthy minds, healthy families. The desires of your heart will begin to manifest. The works of your hands will come up like new fruit. You will multiply and replenish the earth. All of your dreams, all of your hopes that you lay onto God, I declare and I decree that they will begin to come forward. As you are being prayed for, you feel that you can make your way back to your seat. You can make your way back to your seat if you can. You can make your way back to your seat. Make your way back to your seat.
God. Amen. Amen. Hallelujah.
Amen. Bwana asifiwe.
Amen. Keep playing. Amen. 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 I've been unctioned by the leadership to keep going for a little while. Just play a little bit of something behind me so that we can keep the atmosphere where it needs to be. As Pastor is ministering to this young lady here, we bless the Lord for all that he does. It's been such an honor and a privilege to speak to you and teach about capacity and the narrative. I think now might be a good time to sort of, because we have about 20 minutes. And so maybe this might be a good time to maybe just process and talk about some of the things that you've experienced in these moments and some other things. So our, Meech, you want to help me figure out how to facilitate this next 20 minutes?
Bwana asifiwe. Praise the Lord. Hallelujah. Do you have any questions for those that have been here and listened to our different teachings? Are there any rumblings in your mind that you have questions about that maybe we can help you with?
Hallelujah. Kama kuna mtu ako na swali, ndio mchungaji anasema.
Maybe not a question as such, but just a comment that this is very, very powerful.
Anataka kusema hii ni ya nguvu sana.
Sometimes we just think we are enough the way we are.
Saa zingine tuwaza kwamba tumetosha vile tulivyo.
We are called in the ministry, we are ministering.
Tumeitwa katika huduma na tunahudumu.
And at times we feel we have what it takes.
Na saa zingine tuwasikia kama tuko na kile ambacho kinastahili.
But I love the demonstration and it is just going through my mind.
Lakini napenda ile mfano ambao umefanya.
At times we are at that level of the small girl.
Saa zingine tuko pale wadogo
And we expect God to trust us for that capacity of the big woman.
na tunataka Mungu atupee kazi hiyo ya mama mkubwa.
And it is a challenge to us
Kwa hivyo ni changamoto kwetu.
that we need to grow our capacity on daily basis.
Lazima tukue katika kukua kwetu.
Just like the little girl is going to the young age and to the motherhood and to the leadership.
Kama vile huyo msichana mdogo anaendelea kikua, anakuwa kijana alafu anaenda kuwa mama.
It has really spoken to me.
Imeniongelesha mimi sana.
The beauty is at whatever level the Lord is willing
Katika kila hali Mungu
to keep building us.
anaendelea kutujenga.
God bless you, my sister.
Mungu akubariki sana dada.
I often say to people, God loves you just the way you are.
Mungu anakupenda vile ulivyo.
Absolutely the way you are.
Venye uko tu.
And He loves you way too much to let you stay that way.
Na sasa Anakupenda sana, hataki ukae hivyo ulivyo.
He will call you up into new levels
Anakuita katika anga zingine ili ukaweza kumtumikia.
so that you can mature. And I would say that even leaders,
Hata kwa wachungaji kama viongozi,
they need us to help them with their